Kesha la asubuhi, Juni 17. Zaburi ya 127 inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyeijaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Mada ya leo inasema binadamu hufa. Imejengeka katika kitabu cha Ayubu sura ya 4 aya 17. Neno la Mungu linasema, je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake? Mwanadamu ni wakufa tu, na wakati anapojiona mwenye hekima sana kuto mkubali Yesu, atabaki kuwa mwanadamu wa kufa tu. Maisha ya kimwili ni si ya milele au yanayodumu, kwa kuwa Mungu mpaji wa uzima huyatoa tena. Mwanadamu hana udhibiti wa maisha yake. Neno la Mungu halifundishi popote kwamba nafsi ya mwanadamu huishi milele. Uzima wa milele ni sifa ya Mungu pekee. Kwenye kosa la msingi la hali ya asili ya kutokufa, fundisho la ufahamu baada ya kifo, fundisho kama mateso ya milele linalopingana na mafundisho ya maandiko kwa kanuni za kimantiki na kwa hisia zetu za kibinadamu. Je, maandiko yanasema nini kuhusu mambo haya? Daudi anathibitisha kwamba mwanadamu hana ufahamu baada ya kifo. Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake yapotea. Zaburi ya 146 aya 4. Wakati katika jaribu la ombi lake, maisha ya Hezekia yalipoongezwa miaka 15, mfalme mwenye shukrani alitoa sifa kwa Mungu kwa rehema yake kuu. Katika wimbo huu anaelezea sababu ya kwa nini anafurahi hivyo. Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kusifu, mauti haiwezi kukuadhimisha, wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako. Aliye hai, naam, aliye hai, ndiye atakaye sifu kama mimi leo. Isaya 38 aya 18 na 19. Teolojia maarufu inaelezea wafu wenye haki kuwa mbinguni, wameingia katika raha na kumsifu Mungu kwa ulimi usiokufa. Lakini Hezekia hakuweza kuona matumaini hayo mazuri kifoni. Petro siku ya Pentekoste alitangaza kwamba mzee Daudi ya kuwa alifariki akazikwa na kaburi lake liko kwetu hata leo. Maana Daudi hakupanda mbinguni. Matendo ya Mitume sura ya 2 ya 29 na 34. Ukweli kwamba Daudi amebaki kaburini mpaka siku ya ufufuo unaonesha kwamba wenye haki hawaendi mbinguni baada ya kufa. Ni kupitia ufufuo tu na kwa sababu ya ukweli kwamba Kristo amefufuka kwamba Daudi hatimaye anaweza kuketi mkono wa kuume wa Mungu. Hii ni Juni 17 na mada inasema binadamu hufa. Huo ndio mwisho wa somo la leo. Mungu akubariki sana.